Asubuhi muda kama saa 11 hivi tulisikia kelele huko nje baina ya huyu jamaa na huyu mwenzake walikuwa wanalumbana. Sisi tukatoka tukawasuluhisha, alikuwa mmoja anapanga, tukasuluhisha ikaisha, kila mtu akarudi chumba chake. Kila mtu akarudi chumba chake kwa na hii dalili ya mvua, kumbe huyu akawa anabishana wakati bado wako ndani. Ile wakabishana, huyu kwa akatoka akawa yuko hapa nje na huyu mwenzake ndo akatoka ghafla akawa yuko na panga. Ile bishana bishana ndo akaikuta amesha kata na panga. Sisi tunatoka tukakuta jamaa ameshalala pale ashakatwa na panga. Na jamaa hatua kutaka kumkamata, kumbe ndo ashakimbia akachukua pikipiki ndo akajua alipoelekea.
Kamkata sehemu gani?
Alimkata chini ya kidevu hapo. Alikuwa anataka, yani dhumuni lake alikuwa anataka ampige baba, lakini panga likateleza ndo likaingia hapa. Wakati wa kuvuta hivi ndo akamkata mishipa.
Nini pengine inadhaniwa ni chanzo cha ugomvi wao?
Kwa kweli mimi sijui, maana walikuwa wanasema sijui huyu huko anasema amemuibia huyu simu yake ndogo. Wakati walivyokuwa wakawa wanasema amemuibia simu yake ndogo. Lakini sasa sisi hatujajua chanzo kikubwa cha ugomvi mpaka kufikia hapa, lakini sisi chanzo kidogo tunajua ni simu.
Mpangaji wangu namjua tu kama ni mpangaji wangu, ni mfanyakazi wa anakoboa mpunga. Basi hii tukio linifikia asubuhi, nimefanya kuamshwa, kaambiwa kuna watoto wameuana huku kuwani, wamechomana visu. Ndio nikafungua mlango nikaamka, nikakuta tukio. Vijana hawasijui hata chanzo kwa kweli, wala hata alivyokuja hiyo jioni sifahamu alikuja saa ngapi.
Naitwa Beatrice Yohana Kimambo, ni mwenyekiti wa mtaa Majengo Mapya kata ya Pasua. Mnamo saa 12:20 nimepigiwa simu na balozi wangu anaitwa Josefu Tarimo. Akanieleza hapa jirani kwake kuna tukio limetokea. Kamuuliza tukio gani? Akasema kuna kijana mzee Mgosi ameuliwa. Nikamwambia kweli? Akasema yeye amekatwa na amekufa. Kwa hiyo ikabidi nifike kwenye eneo la tukio, nikamuona. Nilivyomuona, jambo la kwanza, kwa sababu watu wanaangalia na kupiga picha, nikachukua kitenge changu nikamfunika ili isiwe kama matangazo. Baadaye sasa ndo nikachukua uamuzi wa kumpigia polisi kata. Polisi kata naye ndio akaja sasa hivi na OCD kwa ile taratibu la kuchukua mwili. Zamani alikuwa anashughulika na mambo ya vibarua, lakini sasa hivi alikuwa pale Kora, alikuwa kwenye uchanganyaji wa rangi. Hapo ndio huduma alikuwa na anaitolea pale. Habari nilizopata kutoka karibu ni kuwa hili tukio sio la kwanza. Wameshawahi wanagombana mara kwa mara kuhusu simu, ambayo nimeyapata sasa hivi hapa. Wanagombana, hii ni mara ya pili wanagombana kuhusu simu.
Lakini wito wangu nautoa kwa wenye nyumba kwanza, kwamba kila mwenye nyumba sheria inamtaka apangishe mtu anayejulikana anatoka wapi na anatoka ubalozi gani na anatoka kwa nani, ili hata linapotokea tatizo kwake yeye mwenyewe tu aweze kusaidiwa. Lakini natoa wito kwa vijana wenzangu wote, tusichukue sheria mkononi, kwa sababu sio jambo zuri, na jamii isione matukio maovu kama haya yanatokea na jamii ikawa inayaangalia tu. Huo ndio wito wangu.
Tushirikiane kumtafuta huyo nani macho aliyofanya tukio, sawa? Wake kulia hapo kusanyika hakutatusaidia bila kumpata aliyofanya hilo tukio. Tunaomba ushirikiano wenu na sisi tuko kazini tufanikishe kumpata, sawa? Ili atueleze kwa nini amefanya hiki kitendo.